Zangu nitumie fursa hii pia kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuboresha sekta ya mifugo na uvuvi. Kubaliana na mimi ndugu wananchi ya kwamba sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi ndizo sekta ambazo zimeajiri wananchi walio wengi. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban 65% ya nguvu kazi ya taifa wamejiajiri katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Maonyesho ya kilimo na sherehe za mwaka 26 yameongozwa na kauli mbiu inayosema tambua soko, ongeza tija katika kutekeleza dira ya taifa 2050. Kauli mbiu hii inatukumbusha ukweli mmoja kwamba uzalishaji usiozingatia soko hauwezi kumkomboa mkulima. Kauli mbiu hii imeunganishwa moja kwa moja na dira ya taifa ya maendeleo 2050 inayolenga kufanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ngazi ya juu yenye pato la taifa la dola za Kimarekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja dola 7,000 ifikapo 2050. Ili kufikia malengo hayo, sekta ya kilimo inapaswa kukua kwa kasi kwa 8% hadi 10% kwa mwaka. Ukuaji huo hautatokana na kupanua mashamba pekee, bali kwa kuongeza tija kwa kila ekari.
My name is Vishwa Prakash. I am working with CMG Investment Company at Mwanza. That is the tractor is the brand of Farmtrac. That is the brand is the Escorts Kubota. So this is the Nane Nane. Welcome to all farmers to come to Nane Nane. And I hope that this is the exhibition is the good for that is the Lake Zone area for Nane Nane. And this Farmtrac tractor is a very good, fuel efficient, and that the durability of this product, and that is the cheaper price in this Nane Nane. The offer for Nane Nane is special. Thank you.
What about a better future for this instrument or tools?
Once I came here at Tanzania, I got that is the meet with the many farmers, and I get there that is the in the future that is in Tanzania in the agriculture they are going at the grow up with the substantially they are growing up in future within decades. In Tanzania in the agriculture they up of that is the in East Africa. The farmers they can do for that is the by mechanization that farming, so they will get that earn more money in Tanzania. I see here is the very potential in Tanzania for agriculture.
What do you prefer for the farmers?
I prefer in Tanzania they are doing in the good way, like the farming in the that is the taking that is the instead of they are taking bullock cart, that they are taking that machinery.
Stabilize these tools,
I stabilize these tools for that the farmers. Yeah.
quality of your tools.
Yes. The best quality in that is in Tanzania, that one, the tools ours, and they are preferring that customer in that sales and service. That one is after sales. We are commenting that one that the farmers that is the within 24 hours that is the we are support to customers. If that even that is spare parts availability 100%.
Last comment for farmers in Tanzania.
Last comment for thank you for that Tanzanian farmers. They will buy the Farmtrac, and this is the best quality.
Mimi naitwa Elkana Richard Msomba, ni mfanyakazi katika CMG, kampuni tanzu ya CMG, na tupo na usimamizi wa trekta ambazo tunazifanyia kazi za Farmtrac.
Kweli tunashukuru media hii kwa kutusaidia kufika kwa wakulima, kwa sababu tulikuwa tunaweza kujitangaza kwa kiasi kidogo, lakini mmeweza kutusaidia kufika kwa wananchi. Awali napenda kuzungumza kwamba mrejeo wa maonyesho haya kwa mwaka huu yamefana sana, kwa sababu tangu tumekuja kutangazwa kwa mara ya kwanza na kushiriki ya maonyesho haya, mwitikio umekuwa mkubwa tofauti na miaka mingine, ambapo kutokana na kauli mbiu ya tambua soko ongeza tija kutekeleza dira ya mwaka 2050, tumetambua soko la kilimo na ndio maana tumewaletea bidhaa bora ambazo zinahusiana na kilimo. Baada ya hapo tumewapa service imara na service huduma imara, ambapo wakulima wakinunua trekta kwetu kama nilivyoeleza hapo awali watapata waranti wa miaka 3, ambapo tutakopo tumewahudumia kwa kila kitu. Nadhani kupitia hivyo soko lao tumelijua wanataka nini, tumewaletea wanachokihitaji, tumeongeza tija kwa kuwaletea service imara, kwa kuwa na mafundi competent ambao wataenda kuongeza ufanyaji kazi wa muda na kuondokana na breakdown za hapa na pale. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima Farmtrac, tunashukuru sana kwa mrejesho na tumepata wateja mbalimbali nchi nzima, sio ukanda wa ziwa peke yake. Tumepata watu wa kusini, tumepata watu wa mashariki, tumepata kanda ya kati Dodoma na mikoa inayozunguka hapo. Kwa kweli mrejesho wa mwaka huu ni mzuri.
Wakulima wao wanasemaje?
Wakulima wananufaika kutoka kwa sababu ya bidhaa ambazo tunazifanyia kazi, kwa sababu tuna bidhaa za kuanzia kupanda, tuna bidhaa za kuanzia kulima, actually kulima, tunaenda kupanda, tunaenda kuvuna, zote wanazo. Wakitaka kunyunyiza viuatilifu shambani watapata. Hakuna kitu ambacho watahitaji kinachohusiana na kilimo watakikosa wakiwa na Farmtrac. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na wengine ambao wapo katika sekta hii, tupo tayari kuwahudumia, tupo tayari kuwapa huduma Tanzania nzima.
Naitwa Mubin Musa, nimetoka kampuni ya Positive International Limited. Tumeleta bidhaa mbalimbali hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tumeanza tarehe 1 mpaka leo tupo. Bidhaa tulizonazo ni za shambani na pia majumbani. Tuna bidhaa za kuulia wadudu mashambani kwenye mimea tofauti tofauti ikiwemo pamba, kahawa, mikorosho, nyanya na mahindi na kadhalika. Pia tuna dawa za palizi, tuna dawa za kutunzia nafaka na tuna dawa ambazo zinatumika kuulia wadudu wa ndani kama kwa ajili ya kufanya fumigation. Tunapatikana Nyerere Road hapa opposite na Mipa Hotel. Kwa watumiaji mara nyingi madawa yetu yanasaidia kuwapunguzia kwanza gharama na muda pia. Tuna mfano mzuri kama dawa hizi za kupalilia. Hizi ni teknolojia ya kisasa inayotumika. Kwa mfano hii ni dawa ya kupulizia kwenye mahindi kwa ajili ya kupalilia mahindi. Inaua magugu yote, inaacha mahindi peke yake. Inaitwa Snow Banner. Kwa sababu wanaoharibu, kinachoharibu mimea sana sana waga ni wadudu na waga ni magonjwa ya kuvu maarufu fungicide. Tunazo dawa mbalimbali hapa kwa ajili ya aina tofauti tofauti za ukungu na pia ya wadudu pia zipo. Lakini pia ukishapuliza ukaua shida, mbolea zipo. Tuna hii mbolea NPK, unaweza ukawa unapulizia kwa ajili ya kurudisha tena rutuba kwenye mmea.
Hii ni Tanzania Habari.